Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Mheshimiwa Katibu Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Baraza Taifa kakangu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa Bwana Kitogo babangu Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Hamis Sheikh Hussein Hafif, katibu wa baraza na wanahabari. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaendelea kumshukuru kwa sababu yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa katika hali zote, lakini pia baada ya kumswalia na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi niseme kama nilivyozoeleka mara nyingi, mtu ni maneno na vitendo, na vinavyothibiti na vinavyopimwa siku zote ni vitendo. Kwa hiyo sitokuwa na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo aliyoyapanga haya. Leo Walidi Alhadi kuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, akikabidhiana na ndugu yake kipenzi Sheikh Alhadi Musa Salum aliyokuwa kushotoni kwangu, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe, maqudir yakun, yaliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa. Lakini neno kubwa la kusema ni kwamba anayenipisha ni shekhe na anayekuja ni shekhe. Hili ni jambo linatakiwa liingie katika vichwa vya watu wengi, na nyinyi wanahabari katika kuandika habari zenu hizi msiandike kwamba wamekabidhiana asiokuwa shekhe na shekhe, ili mtusaidie katika jamii huko wapate kuelewa hawa wawili waliokabidhiana leo. Huu ni utaratibu tu, lakini siku zote Uislamu mambo haya yapo. Kuna kitu kinaitwa khalfia. Hata mitume iko zaidi ya mmoja. Alikuja mtume wa kwanza mpaka wa mwisho, idadi inasema takriban 120,000. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambao wote kazi yao ni moja tu, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwani, mkasaidiane juu ya wema na kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala watu wasisaidiane katika madhambi na kufanyiana uadui. Kwa hiyo mukabadha wa hapa ni ule wa muawana, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Lengo ni moja tu, kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya uongozi wa mzee wetu kipenzi chetu Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa maelekezo na miongozo yake. Ni kupeana kijiti katika hilo tu, kufanya kazi ya Mungu iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mzee wetu na ile dhamira yake kubwa ambayo ndiyo nitakayosimamia mimi. Jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo tunakwenda katika kujitambua zaidi, tupate kubadilika, tuishi kwa weledi zaidi kinyume na mazoea. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.